Shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar yetu inazidi kung'ara.
Mtazamaji wa Kilimo TV, tupo hapa Kizimbani ambapo kulikuwa na mafunzo ya siku 4 kuhusiana na mambo ya jinsia, vile vile kukumbushana juu ya kudhibiti visumbufu vya mimea, vile vile utumiaji sahihi wa viuatilifu hususan mashambani. Na hapa mafunzo haya yameandaliwa na FAO. Tutapata kujua mengi kuhusiana na mafunzo yalivyoenda, vile vile ni jinsi gani yamepokelewa kwa wale wahusika waliopatiwa mafunzo hayo. Baadaye kidogo tutapata kuongea na mratibu wa ofisi ndogo ya FAO hapa Zanzibar. Tutapata kujua mengi ambayo wao kama FAO wameplan, vile vile kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera kule Musdalfat Ahmed. Tukwambie tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho. Baada ya mapumziko tutakuja kuungana na mratibu kutoka FAO ofisi ndogo za hapa Zanzibar. Twende kwenye mapumziko.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar yetu inazidi kung'ara.
Mtazamaji wa Kilimo TV, baada ya mapumziko hayo sasa tumerejea, na kama nilivyokuambia hapa tutakuwa tupo na mratibu kutoka ofisi ndogo za FAO hapa Zanzibar. Kwa faida atajitambulisha yeye ni nani na hiyo nafasi yake ambayo yupo nayo pale. Habari yako dada?
Salama, nashukuru mtangazaji.
Sasa kwa faida ya watazamaji wetu jitambulishe ni nani na nafasi yako ili wapate kukujua.
Mimi naitwa Leila Miraji, nafanya kazi na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa kama ulivyosema. Ni mtaalamu wa mifumo ya chakula na pia naratibu ofisi ndogo ya FAO hapa Zanzibar.
Sawa, tuende moja kwa moja kwenye point. Nimeambia hapa watazamaji kuwa haya mafunzo yalikuwa ni siku 4. Sasa kwa ule usahihi, uambie kwanza haya mafunzo yalikuwa yanahusiana na nini na lengo lake lilikuwa ni nini?
Haya mafunzo yalikuwa yanahusika na masuala ya jinsia pamoja na udhibiti wa wadudu wasumbufu wa mazao yetu ya kilimo, hususan mazao ya migomba na mihogo.
Ndio.
Na pia ilikuwa inahusika kama kuwajengea uwezo wataalamu wetu hawa wa kilimo, mabwana shamba, mabibi shamba, wahusika wanahusika katika usambazaji wa pembejeo. Sana ni kukumbushana kuhusiana na dhana nzima ya udhibiti wa hawa wadudu wasumbufu pamoja na matumizi sahihi ya viuatilifu, yaani hizi sumu au madawa ya kuulia hawa wadudu wasumbufu.
Sasa haya mafunzo yalilenga kundi gani haswa la wale wakulima?
Hapa tumelenga kwamba hawa watakuwa ndio kama mabalozi baada ya kumaliza ya mafunzo ambayo ni ya siku 4, watakuwa kama mabalozi ambao wataenda kufundisha huko wakulima au mfano wauza duka au wauzaji wa madawa ama sumu za kuulia wadudu. Maanake hawa watakuwa wanatoa ushauri pia kwa wale wakulima ambao watakuja kununua zile bidhaa. Kwa hiyo sana mafunzo haya yalilenga mabwana shamba, mabibi shamba kutoka Unguja na Pemba, halafu pia kama nilivyosema wahusika wasambazaji wa haya madawa, halafu pia na wakulima viongozi. Na tulikuwa pia na mashirika yasiyo ya kiserikali, kwa mfano walikuwepo Barefoot, alikuwepo mtu kutoka Barefoot College. Kwa hiyo tumeshirikiana pia na mashirika mengine ambayo yanahusika katika huu mnyororo wa usambazaji wa haya madawa.
Sawa, hapa ulisema kuwa mafunzo haya mliweka mabibi shamba, mabwana shamba na viongozi wale wa wakulima kule. Labda ni vigezo gani mulizingatia mpaka kuchagua washiriki wawe hawa?
Asante sana. Nimesahau tu kukwambia kwamba Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa kushirikiana na serikali na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa, mashirika manne ambayo ni UNCDF, ILO, FAO wenyewe, UNIDO pamoja na UN Women.
Tunatekeleza mradi wa pamoja ambao umelenga kuongeza uzalishaji wa haya mazao ya kilimo ambao ni mihogo pamoja na migomba, na pia kuendeleza kuimarisha hili mazao ya bahari pia ikiwemo mwani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa tumeanza kushirikiana na hawa wakulima pamoja na mabwana shamba ambao sasa ndio watakaotekeleza huu mradi. Huu mradi mpaka sasa tumeshachagua shehia, tumeshafanya upimaji wa maeneo. Kwa hiyo hawa mabwana shamba na mabibi shamba waliokuja ni katika yale maeneo ambayo yameshapimwa ambayo mradi utaenda kutekelezwa. Na huu mradi utatekelezwa Unguja Kaskazini, wilaya zetu zote mbili, na Pemba Kaskazini, wilaya zote mbili. Kwa hiyo uchaguzi wa hawa washiriki wa haya mafunzo umetokana na maeneo ambayo mradi huu utatekelezwa.
Okay. Sawa. Haya mafunzo lazima yalikuwa na vitendo. Je, kwenye vitendo mlikuwa mnatumia vile vifaa halisi labda kuonesha uhalisia wa vile jinsi gani mdudu anadhibitiwa, jinsi gani dawa zinataka kutumiwa?
Kwa hapa wakiwepo darasani wamesoma mafunzo kwa nadharia na vitendo, na pia tumeenda kwenye jamii ambapo kwenye jamii wameenda kuonesha kama igizo hasa kwa hali halisi ambayo inafanyika na wakulima wetu, kwamba wale wakulima hawana taaluma, wengine wana taaluma lakini wanasema hawafuatilie kwa sababu hawaoni umuhimu wa kufanya hivyo, kwa sababu wanaona haya madawa ni kama madawa ya kawaida. Lakini kiukweli wameenda kufanya maigizo kule, wakulima viongozi na mabwana shamba wenyewe katika maeneo husika, mabibi shamba wa shehia, mabwana shamba katika zile shehia husika. Kwa hiyo wameweza kuzungumza na wakulima, vile walivyoonyesha yale maigizo, wale wakulima wamesema kweli hiki kitu ni kweli kinachotokezea. Na tumekuja kukutana na wahusika wengine ambao wameonyesha kabisa kwamba wamedhurika kutokana na madhara yanayotokana na matumizi yasiyo sahihi ya hivi viuatilifu ambao ndio madawa ama sumu za kuulia wadudu. Lakini pia katika haya mafunzo tulijikita pia kukumbushana kuhusiana na mbinu mbadala ama mbinu za asili, ni mchanganyiko ambazo zinatumika katika kuulia hawa wadudu, na kama ikishindikana kabisa, basi ndo wanawashauri wale wakulima waweze kununua madawa kulingana na tatizo husika.
Sawa. Sasa baada mafunzo kama yanavyosema nilikuwa ni siku 4 na leo ndio ya mwisho. Je, kuna tathmini yoyote ambayo itafanywa kuhusu wale washiriki uelewa ya yale waliofundishwa, ama yakishamaliza mafunzo ndio inakwenda ku implement tu hii project?
Hapana. Baada ya kumaliza haya mafunzo, kwa sababu hawa mabwana shamba sio kwamba hawajui kabisa, wanajua, na kama nilivyosema ni kukumbushana. Sawa eh? Kwa hiyo katika Wizara ya Kilimo tunashirikiana na division ya udhibiti wa mimea, Plant Protection Division. Tunashirikiana na idara ya kilimo wenyewe, tutashirikiana pia na taasisi ya utafiti wa kilimo. Kwa hiyo haya mafunzo hawa wakulima hawa mabwana shamba tutakavyokuwa tunatekeleza huu mradi, maanake watakuwa wanapata pia backup kutoka kwa hawa maafisa ambao wamebobea katika hizi fani. Kwa hiyo sio kwamba FAO moja kwa moja atakuwepo, tunashirikiana na Wizara ya Kilimo. Kwa Wizara ya Kilimo kupitia hizi idara ama division nilizozitaja, ni kwamba wao watakuwa wanaendelea kuwafuatilia hawa mabwana shamba na mabibi shamba, na tathmini itakuwa inafanyika kila baada ya muda fulani. Na baada ya haya mafunzo baadaye tunavyokuwa tunafunga, basi tutapeana kama way forward kwamba baada ya haya mafunzo nini kifanyike.
Nataka nijue pale mradi unapoanza kwenda kufanya kazi, nyinyi kama waratibu ufuatiliaji wenu utakuwa ni vipi, ama idara kama hiyo ya kilimo ulivyosema ndo watakuwa wanahusika na ufuatiliaji sasa ule mradi?
Ufuatiliaji uko pande zote mbili, kwa sababu kama nilivyosema kwamba FAO tunashirikiana na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sisi tuko pia na jukumu la kuwa tunaandika ripoti na kufanya ufuatiliaji na tathmini. Tuna afisa ambaye anahusika na ufanyaji wa tathmini na huu ufuatiliaji, tukishirikiana na mimi ambaye ndiye mratibu mkuu wa huu mradi.
Pia kama mlivyoona katika haya mafunzo tumekuwa pia na wataalamu mbalimbali ambao mtaalamu mmoja ni ambaye anahusika kabisa na hivi viuatilifu, ambaye yeye anahusika katika masuala mazima ya udhibiti na matumizi sahihi ya hivi viuatilifu. Yeye ni afisa wa kilimo, ni mtaalamu wa mambo haya ambaye anatoka FAO, lakini yupo katika ofisi kuu ya FAO Tanzania bara ambayo ni Dar es Salaam.
Ndio.
Sawa. Alafu pia tumekuwa na dada mwingine yule anaitwa Jennifer, yeye anatoka katika taasisi inahusika na afya ya mimea TPHPA, afya ya mimea pamoja na udhibiti wa viuatilifu.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wote, na ameweza kutoa uzoefu wa kule Tanzania bara jinsi unavyofanyika, kwamba hivi vifaa haya madawa lazima yawe yamesajiliwa ili yaweze kuuzwa, na hawa ambao wanauza haya madawa lazima wapewe elimu. Kwa mfano wao wanasema wanatoa elimu kwa wiki 2, ndio yule pale anakuwa amekuwa registered kwa ajili ya kuuza haya madawa. Sio tu kuanzisha duka, hapana, ni kuuza haya madawa. Anatakiwa wapewe taaluma sahihi, kwa sababu tumeona kwamba athari ni nyingi zinazotokea na inawezekana ndio sababu kuu ya kuongezeka kwa haya maradhi yasiyoambukiza katika nchi yetu. Kwa hiyo hao wote ambao tumeshirikiana nao ndio ambao tutakuwa tunaendelea kufanya tathmini, nini walichokipata, nini walichokitumia, na bado hapa kuna gap gani ambayo inatakiwa kama mradi au Wizara ya Kilimo na serikali kwa ujumla tuweze kufanyia kazi.
Sawa, vizuri sana. Sasa kila jambo lina changamoto. Ni siku 4 hizi mmekaa, tulikuwepo darasani, mkaenda na field. Ni changamoto gani labda mlikutana nazo kwenye kuhakikisha haya mafunzo ama kukumbushana kunakuwa sawa?
Kwa kweli changamoto ni nyingi, na kama ulivyoona haya mafunzo pia yalikuwa yanawezeshwa na wataalamu wengine kutoka FAO, makao makuu ya FAO, FAO headquarter ambayo iko mjini Rome nchini Italy.
Ndio.
Ni wawili, Miss Nadia alikuwepo pale, Nadia Correal pamoja na Miss Flavia Grassi. Sasa hawa wote wameweza kuona sasa kumbe kweli hili ni tatizo kubwa, kwa sababu tulivyokuwa tunaandika unaona kama ni tatizo la kawaida kwenda kukumbushana mabwana shamba na bibi shamba kabla ya kuanza utekelezaji wa huu mradi. Sawa, eh? Lakini wao pia wameweza kuona kwamba kumbe hili tatizo ni kubwa sana. Tumeweza kuona kwamba kuna kijana ambaye aliweza kuathirika kwa kutokana na kutumia haya madawa. Alikuwa ameweka kwenye kile kifaa cha kunyunyizia dawa na bahati mbaya kikapasuka, kwa hiyo akaweza kuathirika. Sawa. Na tumeona kule kwamba wakulima wenyewe wanasema kabisa kwamba hii ni hali halisi ambayo tunaifanya. Unakuta mama anaenda kununua hizo dawa ama sumu, ameweka kwenye mfuko ama mkoba ambao pia ameongozana na mtoto. Unakuta mtoto pia anaweza kuathirika na yale na zile sumu. Sawa, kwa sababu anakuwa nazo karibu, na anaweza pia akachanganya labda chakula ameweka mule. Vyote hivyo amevisema kwa uhalisia kwamba ni kweli hivi vitu vinatokezea. Na pia pale ambapo wameweza kupiga dawa, wameweza kuzungumzia kabisa kwamba hawaweki zile alama za hatari kwamba leo nimepulizia dawa katika eneo langu. Kwa hiyo unakuta kina mama mjamzito wanapita pale, watu mbalimbali, rika mbalimbali, jinsia mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonekana kwamba bado ni changamoto, elimu inatakiwa izidi kuwafikia wakulima wetu na mabwana shamba, tuweze kuwapa haya mafunzo kama refresher, yani kwa mara kwa mara tunajua wanajua, lakini ile kukumbushana na kupeana mbinu mbalimbali ambazo ni za kisasa, kwa sababu kama hivi sasa hivi tumetengeneza hii tool ambayo ni shirikishi, umeona watu wanaweza kufanya igizo pale, kwa hiyo ni rahisi ule ujumbe kufikia jamii.
Sawa, kwa kumalizia sasa, ongea na wananchi ambao wanaenda kunufaika na huu mradi. Vipi watoe mashirikiano kwa watu hawa ambao tayari mmeshakumbushana, ambao wanawaendea wao moja kwa moja kwa kuwaelimisha?
Sawa, mimi nitaka nitoe hamasa kwa wakulima ambao watakuwa ni wafaidika wa huu mradi ama ni wadau wa huu mradi kwamba waweze kuyapokea haya mafunzo, kwa sababu haya mafunzo tutayatoa katika mfumo wa mashamba darasa, ambapo tutaanzisha mashamba ya darasa katika shehia hizo nilizozitaja ambazo washiriki wao ndio wapo katika haya mafunzo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na elimu itakuwa inatolewa kupitia elimu ya shamba darasa, dhana ya shamba darasa. Kwa hiyo hawa wakulima tunataka yani waweze kufata vile ambavyo watakuwa wanaelekezwa na wataalamu, kwa sababu hapa imeonekana pia kuna changamoto kwamba wakulima wanakuwa wanapata taaluma kama hizi, elimu kama hizi, lakini baadhi ya mabwana shamba au wao wakulima viongozi wanasema kwamba kuna ukaidi. Kuna ukaidi ambao hawa wakulima wanakuwa wakishaambiwa na yeye anaenda kutumia tena maarifa yake anayoyajua yeye ambayo si ya kitaalamu. Halafu pia wametuambia kwamba kuna hawa influential people, yani wale watu ambao ndio wanajulikana zaidi yani katika shehia au katika kijiji.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akawa mkulima labda ana tatizo fulani, baadaye ya kwenda kwa bwana shamba au kwa bibi shamba, basi yeye anaenda kwa yule mtu ambaye anaonekana kwamba akisema kile kitu ndo anafuatwa.
Ndo anafuatwa.
Kwa hiyo tunawaasa kwa wakulima waweze kutumia hizi taaluma na elimu ambazo wanapewa na wahusika.
Sawa, nikushukuru sana Bilela kwa mazungumzo yako hayo mazuri.
Asante sana, nashukuru.
Haya. Mtazamaji wa Kilimo TV, huyo alikuwa ni Bilela kutoka FAO ofisi ndogo za hapa Zanzibar. Yeye ni mratibu, ametuambia mengi kuhusiana na mafunzo haya ya siku 4 yaliyofanyika hapa Kizimbani. Nikwambie tu usiondoke kwenye TV yako, hapa kuna mambo mengi. Kama tunavyokuambia, Kilimo TV ni ukombozi kwa mkulima. Sisi tumekuja kukukomboa wewe mkulima kupitia hivi viuatilifu na kuvitumia kwa usahihi. Baada ya muda mfupi tutarejea, tutapata kuongea na mshiriki mwingine ambaye kashiriki kwenye haya mafunzo kwa siku hizi 4.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani, jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'ara.
Mtazamaji wa Kilimo TV, baada ya mapumziko hayo sasa tumerejea, na kama nilivyokuambia hapo awali, bado tunaongelea kuhusiana na mafunzo haya ambayo yameendeshwa kwa siku 4 juu ya kutumia usahihi viuatilifu, vile vile kuhusu jinsia na vitu vingi ambavyo umevisikia hapo awali. Na sasa tupo hapa na mkufunzi ambaye alikuwa ana jukumu la kufundisha juu ya kutumia hivi viuatilifu kiusahihi, ambaye atajitambulisha yeye ni nani na atatuambia mafunzo ameyaonaje tokea alipoanza kufundisha. Habari yako?
Habari mzuri.
Kwa faida ya watazamaji wetu sasa ujitambulishe ni nani wapate wakujua.
Mimi, mimi ninaitwa Maalim Salum Abdalla Salum, ni mkufunzi niliyekuja hapa kwenye mafunzo haya ya matumizi sahihi ya viuatilifu pamoja na kupunguza matumizi ya hivi viuatilifu, kwa sababu kwa hali tulionayo sasa hivi inaonekana kwamba wakulima wengi wanavitumia vibaya hivi viuatilifu. Kwa hivyo imeonekana kwamba ni bora kutafuta mbinu mbadala za kuweza kukabiliana na matatizo haya ambayo yanakuwa na athari kubwa kwa mazingira pamoja na binadamu hao wanatumia hivyo viuatilifu vyenyewe.
Mafunzo yalionyesha kuwa yalikuwepo na field, na field kule mmepata kuonana na wakulima. Je, hali ipoje kwa wakulima? Wapo ambao wana elimu ama tayari wameshapata mwamko kuhusiana na hivi viuatilifu kutumiwa kwa usahihi?
Wakulima wengi hawana mwamko wa kutumia vizuri hivi viuatilifu, na ndio sababu kubwa iliyofanya kwamba haya mafunzo yafanywe kwa mabwana shamba, alafu baadaye wawafikie wakulima kuwaelimisha jinsi ya matumizi sahihi ya hivi viuatilifu.
Je, ni njia gani sasa mlizowekeza? Maana kuna wale wengine wakaidi. Kuna watu kweli wameshatoka kwenye hichi kilimo cha kisasa wakarudi kwenye kile cha asili. Je, kwa hawa ambao bado wapo na wana ukaidi wa kutumia kiusahihi, lipi nyinyi kama wewe mkufunzi ambao mafunza hawa mabibi shamba na mabwana shamba ambao wataenda kuapply huu mradi ama wao ndio wataenda kutumikia mradi kwa kufundisha sasa wale wakulima, nyinyi mumewaza kipi labda cha kwenda kuwakabili wale ambao wakaidi?
Sisi kwa ufupi, hasa kwa upande wangu mimi, kwa sehemu ambayo ilikuwa akifundisha, mkazo mkubwa tumeweka katika kupunguza matumizi ya viuatilifu, kwa sababu inaonekana kwamba bado matumizi ya viuatilifu tuko nyuma sana, ni hatari kwa sababu athari inakuwa ni kubwa zaidi kwa wakulima pamoja na mazingira kwa ujumla. Kwa hivyo ni sahihi hivi sasa kutumia mbinu mbadala ya viuatilifu kuliko kwenda direct kutumia hivi viuatilifu, kwa sababu vishatumika kwa muda mrefu na bado matokeo yake sio mazuri. Aha.
Tuje kwa Hawa wanaotumia, je, mwalimu, ni sahihi kutumia dawa? Maana kuna wengine bado ndo wanatumia na hawarekebishiki kutumia dawa leo halafu kama kesho wanaingia sokoni.
Sio sahihi, hayo ni mauaji, kwa sababu hizi dawa zote ni sumu kwa binadamu, zote ni sumu. Hizi dawa tunazokula za binadamu zenyewe ni sumu, itakuwa dawa za kuwaua wadudu hizo zitakuwa sumu mara mbili zaidi. Kwa hivyo tahadhari lazima ichukuliwe kwa kuwafundisha mbinu mbadala ya kuzalisha mazao bila ya kutumia madawa kwa wingi, kwa sababu sasa kinachoonekana ni watu wanataka kufanya kama ile shortcut. Hataki mtu kufanya kazi ya kudhibiti kwa kutumia nguvu zake. Unaona, anataka matokeo ya haraka ya kutumia dawa ambayo matumizi yake nayo vile vile hayafahamu, si sahihi. Inamdhuru yeye, halafu inadhuru na watu wengine pamoja na mazingira kwa ujumla. Kwa hivyo hiyo ni hatari kwa kweli. Kwa hivyo ni bora tushajishane kuendelea kutumia mbinu mbadala ya hizi ambazo zipo na ni rahisi na wakulima washazitumia muda mrefu, lakini hawajajiamini tu katika kuzitumia mbinu hizo. Kwa hivyo mkazo utiliwe kwamba hawa watu wajiamini kuzitumia hizi mbinu wanazozifanya kila siku. Hizi zitasaidia sana katika kudhibiti wadudu, magonjwa na vitu vingine ambavyo vinasababisha mazao yasifanye vizuri.
Sasa nataka kwa faida ya wale watazamaji tujue hizi mbinu mbadala ni kama zipi?
Mbinu mbadala ziko nyingi. Kwanza kufuata taratibu au kanuni bora za kilimo zote. Ukishazifuata hizo tayari wewe umefanya mbinu mbadala. Kwa mfano kama kupalilia mapema mashamba, usiache yakawa na magugu, kwa sababu magugu ni adui mkubwa wa mazao. Ingawaje wakulima wanayachukulia kama ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu hivyo vimelea vya magonjwa vyote vinatoka kwenye magugu. Wadudu wote wanakimbilia kwenye magugu. Kwa hivyo kwa ufupi, magugu ni tatizo kubwa na ndiyo chanzo cha matatizo yote. Kwa hivyo kwa ufupi tunasema kwamba usafi wa mashamba ni kitu cha kwanza kabla ya kutumia dawa ya aina yoyote. Yaani huo ni dawa peke yake, usafi. Kwa sababu tukifanya usafi wa mashamba kisahihi kabisa, ina maana tunawakimbiza wadudu, tunakimbiza magonjwa na mabalaa mengine yote. Kwa hivyo unakuwa huna haja ya kutumia dawa. Dawa zenyewe kwanza ni harama kubwa, halafu zinatudhuru sisi wenyewe. Kwa hivyo hatuna sababu ya kushadidia kutumia dawa kwa sasa hivi. Mimi naona tuende au tutilie mkazo katika kutumia mbinu hizi ambazo tushazizoea sana, lakini hatutaki tu kuzitumia.
Sawa mwalimu, kwa kumalizia sasa tuwape wito hawa wakulima ambao ndio wanaenda kunufaika na huu mradi ambao umeandaliwa hapa na FAO, vile vile na mashirika mengine na taasisi nyingine ambazo zipo hapa, wao unawapa wito gani juu ya kufata na kunufaika na huu mradi ambao wameletewa kwa ajili yao?
Mimi nawashauri wakulima wakubaliane na haya tunayoyasema ya kutumia mbinu mbadala kwa haya madawa ambayo tunasema kwamba ni hatari. Na hivi sasa kuna soko la utalii, unaona. Kwa hivyo hata hili soko linakataa kununua bidhaa ambazo zina makemikali. Kwa hivyo makemikali yenyewe ndo haya madawa ambayo tunapiga vita sasa hivi. Kwa hivyo ni sahihi, ni wakati sahihi wakulima kubadilika sasa hivi, kama kweli wanataka kuondoka hapa walipo na waende mbele zaidi, kwa sababu tunachotaka sisi wanufaike wakulima. Sasa kama wewe umelima kibiashara, unataka kuuza mazao yako, lakini kwenye mahoteli yanakataliwa kwa sababu ya madawa unayoyatumia, sasa unapata faida gani? Inakuwa hupati faida yoyote. Aha. Kwa hivyo hakuna sababu ya kushadidia kutumia dawa wakati soko inakuwa unajikosesha wewe mwenyewe. Unajikosesha wewe mwenyewe soko.
Wanaangalia kwa yale faida za haraka haraka.
Haraka haraka tu ataka wadudu waondoke, na wadudu hawataki waondoke wote, kuna wengine wana manufaa. Sasa ukipiga dawa unaua wote, unapata faida gani? Halafu na unachouza kinatakiwa hakitakiwi. Sasa hivi wanataka organic farming, hawataki madawa kabisa. Kwa hivyo lazima tubadilike, tukubali kubadilika.
Sawa, nikushukuru sana Mwalimu Salum kwa mazungumzo yako.
Asante. Asante sana.
Mtazamaji wa Kilimo TV, huyu alikuwa ni mkufunzi wa haya mafunzo ya siku 4 ambayo yameandaliwa hapa Kizimbani. Nikwambie tu sisi Kilimo TV tupo hapa kukuhabarisha, na kama tunavyosema Kilimo TV ni ukombozi kwa mkulima. Tupo bado tunaendelea kukukomboa wewe kwa elimu ambayo ipo hapa Kizimbani kwa ajili ya mafunzo haya ya siku 4 juu ya kudhibiti hizi visumbufu vya mimea, vile vile utumiaji sahihi wa dawa za mimea na kilimo kwa ujumla. Tuende kwenye mapumziko, baadaye tutarejea, tutakuja kuzungumza hapa na mshiriki mwingine ambaye yupo hapa katika mafunzo haya ya siku 4.
Shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar yetu inazidi kung'ara. Sauti ya mkulima.
Mtazamaji wa Kilimo TV, baada ya mapumziko hayo sasa tumerejea na sasa tupo hapa na mtu ambaye anashughulika na hawa mabwana shamba, bibi shamba, vile vile wakulima. Yeye tutazungumza naye kuhusiana na haya yanayojadiliwa katika haya mafunzo ambayo yalikuwa yanaendeshwa kwa siku 4. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa faida ya watazamaji wetu, jitambulishe ni nani na nafasi yako ili wapate kukujua kwanza.
Jina langu Munzir Abdallah Ali, mimi ni afisa kilimo mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo nasimamia wilaya tatu, wilaya ya Magharibi A ambayo hii ndo tulikuwepo hapa na panafanyika mafunzo Kizimbani, Magharibi B na wilaya ya Mjini.
Ndio. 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 Sasa labda hali ikoje huko mashambani kuhusiana na hizi elimu juu ya utumiaji mzuri ama utumiaji sahihi wa hivi viuatilifu?
Kwa huku mashambani hali naweza nikasema sio nzuri sana, kwa sababu elimu inatolewa kwa njia nyingi, ikiwemo kwa kupitia vipeperushi, kupitia matamasha mbalimbali, mfano kama kwenye maonesho yanapofanyika pale tunajitahidi kutoa elimu, lakini hata kwa wakulima nani bibi shamba wanawapitia kwenye mashehia na semina mbalimbali wakulima wanapata kuhudhuria pia, lakini bado tunapofika kwenye zile shehia zao, yani yale maeneo ambayo wakulima wanafanya kilimo chao, tunaona mapungufu mengi sana kwenye masuala ya utumiaji wa viuatilifu ambapo kwa lugha ya wakulima wanasema ni dawa, lakini sisi tunasema sio dawa, ni sumu, kwa sababu dawa inakuwa inatibu na kuponya, lakini ile inakuwa ni sumu ya kuulia wale visumbufu vya shambani, ambapo inapotumika vibaya bila umakini, basi inakuwa inaleta athari mpaka kwa mazingira na binadamu.
Elimu inakuwa ipo vipi labda kwa wale mabibi shamba na mabwana shamba ambao wewe unawasimamia? Maana wewe umesema ni afisa kilimo mkoa.
Ndio.
Ile elimu ipoje kati ya wale wakulima na hawa mabwana shamba wako? Je, wakulima wanapokuwa wanataka kutumia hivi viuatilifu wanakuwa wanapata ushauri kutoka kwa mabwana shamba wao ama wanakuwa ni wao wenyewe wao wanafanya kwa uzoefu wao?
Mara nyingi inavyotokezea katika mashambani, wapo baadhi ya wakulima wazuri ambao wanafanya mawasiliano na mabibi shamba. Ikiwa mfano ameona tatizo kwenye shamba lake, basi anaanza kuwasiliana na bibi shamba, bibi shamba anamtembelea na kumshauri, kwa sababu miongoni mwa mafunzo ambayo tunawapa wakulima ni kwamba kabla ya kuanza kutumia dawa ni vizuri kwanza kuanza ukaguzi wa shamba yako.
Ndiyo.
Kwa mkulima awe na tabia ya kuitembelea shamba yake kila baada ya muda, ikiwezekana kila siku, asubuhi mapema kabla ya jua halijachomoza na jioni, kwa sababu atakapopita mapema kufuatilia ile shamba yake, kama kuna wadudu waharibifu atawaona hasa wadudu wenyewe husika na ile athari mapema kabla haijawa kubwa. Kwa atakapoianza kuiona ile athari na kuonana na bibi shamba au bwana shamba, yeye ataweza kumshauri kutokana na hichi kilichokuwepo hapa, hatua mbalimbali za kufanya kabla ya kufikia hatua ya dawa.
Ndiyo.
Maanake kama kuna kitu pengine labda kwa mdudu huyu aliojitokeza, unaweza ukafanya hapa ni kuondosha hivi vilivyoathiriwa au safisha vizuri shamba yako. Inawezekana hii kuwepo kwa haya magugu pembeni inakuwa kama ni hoteli za hawa wadudu kufika na kuanza kushambulia shamba yako. Kwa hiyo safisha shamba, ondosha sehemu zilizoathirika. Sasa unakuta kuna hatua kama hizi akiwahi mapema kuzifanya, maanake anaondoka na ile matumizi ya dawa au hizi viuatilifu.
Viuatilifu.
Sawa eh? Kwa hiyo elimu inayotolewa inaanza kutolewa kwa namna kama hiyo, lakini inakuja kuna baadhi ya wakulima pengine labda kwa uzoefu wao walionao au kutokana na haraka alionayo kwenye uzalishaji wake na pengine labda malengo yake, pengine yeye lengo lake ni kutaka kuzalisha zaidi na kupata faida na bila kuangalia labda mambo mengine ya kimazingira na matokeo baada ya kutumia zile viuatilifu. Kwa sasa unakuta labda kama ni mkulima fulani ametumia dawa fulani, amefanikiwa kuwaondosha wadudu fulani ambao walikuwa wakimsumbua kwenye mazao yake, basi akipata habari ile kwa mkulima mwenzake, basi na yeye anaita kutumia hivyo hivyo. Kwa hiyo anapokwenda wakati mwingine kwenye duka la pembejeo, hendi kutaka dawa mahususi kwa ajili ya lile tatizo alilokuwa analo. Inawezekana kwenye shamba yake kuna tatizo labda la minyoo kwenye yanashambulia labda migomba yake, lakini yeye anapokwenda shambani anaweza akasema dawa tu ambayo tayari kaambiwa na mwenzake, pengine hata haihusiani na wale minyoo.
Ndio.
Kwa hiyo anaenda ananunua na anatumia kwa mujibu wa alivyohadisiwa na mwenzake, sivyo kwa mujibu wa ilivyoandikwa na wataalamu waliotengeneza ile dawa.
Ndio.
Kwa hiyo pengine kuna wakati inatokezea mkulima ananunua dawa mbili tofauti, alafu anazichanganya kwa pamoja. Sasa pengine hizi dawa tofauti yake ni majina tu yale ya biashara ambayo yameandikwa kwa ukubwa pale, lakini kuna majina ambayo yameandikwa kwa herufi ndogo kidogo ambayo tunaita ndo zile yani vinasaba vyenyewe vihusika ambavyo vinatibu au kuondosha ile tatizo, vyote viko sawa sawa.
Ndio.
Jina la dawa hii alionunua mwanzo na dawa hii alionunua mara pili, vyote ni dawa moja, tofauti majina tu, trade name tu.
Tofauti trading tu.
Sasa yote yeye anaenda kuchanganya hii mils 20 na hii mils 20 na kwa mils 40, alafu anaenda anapiga kwenye shamba yake. Sasa unakutana na kesi kama hizo wakati mwingine, alafu unakuja kusikia kwamba mimi nipiga dawa aina fulani imesababisha miti yangu imeungua.
Kwa hiyo hapa tunataka kusimama kuwa asilimia kubwa ya wakulima hawapati ushauri wa mabwana shamba wao elekezi, hususan pale wanapotaka kutumia zile dawa.
Maana wengi wa wakulima wanapotumia dawa, wapo ambao tayari wameshapata ile taaluma kutokana na hizi semina ambazo zinafanywa, wanapokutana na wakulima kwenye maonesho na sehemu nyingine, wanafata kile ambacho wanaambiwa. Lakini wapo wengine pamoja na kujua athari zinazopatikana na matumizi ya sumu, lakini kuna mkulima mmoja leo tulikutana naye anatuambia kuna maradhi ya ukaidi yamejengeka kwenye wakulima. Inawezekana akawa anajua, lakini ana lake anataka kulifanya, inabidi alifanye.
Kalipa mpaka jina ukaidi.
Kwa hiyo kuna wanaojua alafu kuna wengine hawajui, na ndio maana wanafanya vile.
Ndio.
Kwa hiyo matumizi yapo kwa asilimia kubwa, wengi wanaotumia dawa kiholela wanakuwa, naweza nikasema kuna wengine wanakuwa wanatumia vile kwa sababu hawana elimu nayo. Na elimu hapa sio tu ya ile dawa yani au kile kiatilifu, pengine elimu alokuwa ameikosa labda ni baada ya matumizi ya hichi kiatilifu, nini kitatokezea baadaye. Na ndio maana hicho kinachowapelekea sasa watu watumie kwa sana, kwa sababu hajui matokeo yake baadaye ni yepi.
Sawa. Mradi unaelekeza kuwa utatumika kaskazini kwa huku Unguja na vile vile kwa Pemba.
Ndio.
Tumeona kuwa mlikuwa mnapata nafasi ya kwenda mpaka field. Hali ya wale ambao wapo kule kupitia ile field practical mmeenda kuzifanya. Je, wale wakulima wa sehemu zile kuna dalili ya kuunga mkono jitihada za hizi taasisi ambazo zimeungana kuhakikisha wanapunguza hizi matumizi sahihi yaliyokuwa si sahihi ya hivi viuatilifu, ama ndo wamekwenda wamepewa mafunzo wakawa washaachana nayo?
Kwa mazoezi haya tuliyofanya, kwa bahati nzuri zoezi letu lilikuwa, tulipokwenda field tulienda, muda tuliotumia ni mdogo, lakini tumefanya kitu ambacho nahisi kitaacha athari kwenye akili zao, maana watapata kumbukumbu nzuri, kwa sababu tulienda kuwaonesha igizo fupi ambalo linahusu athari au madhara ya hivi viuatilifu. Kwa hiyo na wengi wameonyesha mwamko kwamba wamelifahamu lile igizo na wameonyesha nia ya kubadilika, kwa sababu wenyewe wamekiri kwamba sisi bwana tunakwenda tunanunua tu kiatilifu kwa jina ambalo labda akatajiwa na mkulima mwenzake, Au amefika dukani wakati mwingine anasema mimi nataka tungule zangu labda naona zina mabaka meusi kwa chini. Kwa muuzaji wakati mwingine nao wauzaji wanaweza kawa wanauza dawa zile kwa ajili ya biashara, Ili apate faida.
Ndio.
Sasa kuna wanaopewa zile dawa kwa mujibu hasa wa lile tatizo, lakini kuna wengine anaweza akamwambia hii haimeisha, akampa mbadala wake. Inawezekana ikawa ni mbadala kweli kwa kuondosha lile, lakini kuna wengine anapewa dawa hata haihusiani na ile. Yeye huyu atakuwa tayari ameshauza, ashaingiza faida, na yule mkulima anaondoka na ile dawa. Sasa wamekiri hilo kutokezea, manake wanapokwenda madukani wakati mwingine wanakuta watu wao, kwa maneno ya wakulima, manake hapa sisemi kama ni mimi, kwa ushuhuda wao wenyewe waliotoa kwamba wanaweza kwenda madukani wakakutana na watu ambao hata hawakusomea masuala yale viuatilifu, wamewekwa madukani pale na wao ndo wanawahudumia, wanachukua zile wanakuja nazo mashambani mwao kutumia. Kwa hiyo baada ya kuona lile igizo na kuwapa maelezo mafupi nini wafanye, wameonesha nia ya kutaka kubadilika.
Sawa. Sasa tuende kwa hawa mabwana shamba na mabibi shamba ambao wewe ndio jukumu lako. Labda kuna njia gani unapendekeza kuhakikisha huu mradi unaenda kufikia yale malengo ambayo yamewekewa? Wao watumie njia gani ya kuelewana na wale wakulima wao ama kuwaelimisha wakulima wao juu ya kutumia kiusahihi hivi viuatilifu ambavyo vinakuwa ni visumbufu kwa mimea?
Moja, kuna mawazo tumeyapata katika kujadiliana na wenzangu hapa kwenye haya mafunzo. Mmoja wao akasema unakuta wakati mwingine sisi mabwana shamba tunaweza tukaonekana kama hatufanyi kazi ipasavyo pengine kwenye maeneo yetu, kutokana kuna sababu aliitoa akasema ndani ya mashamba yetu kule kuna wakulima ambao naweza nikasema kama ni washawishi wazuri sana kwa wakulima wenzao.
Ndio, yani hao wanasikilizwa.
Wanasikilizwa sana. Sasa inawezekana ikawa anasikilizwa, anayo taaluma, lakini inawezekana anasikilizwa kwa sababu ni mshawishi mzuri. Sasa huenda akaenda pale mtaalamu akamfahamisha kiutaratibu hasa namna ya kufanya, lakini yule mkulima akikutana na yule influencer wake ambaye anamwamini yeye, basi anaweza akaacha lile la mtaalamu akafata lile la influencer. Kwa hiyo nawashauri kwamba mabibi shamba hawa wakulima washawishi hawa ambao ndo wanaopendwa na kukubalika. Kwa hiyo sisi tutumie mbinu ya kuanza na wao kwanza, tuwajenge wao kuwa ni marafiki zetu, kisha zile mbinu ambazo tunazozipata za kitaalamu za kuweza kubadilisha hii tabia tuanze nao wao hawa ambao wanaosikilizwa. Kwa hiyo itapelekea wao kuanza kueneza kwa wale wenzao, kwa sababu itakuwa kwa vile yeye ndo anayeaminika na kusikilizwa basi tukianza kumbadilisha yeye huyu, basi itakuwa ni rahisi hata na hawa wakulima wengine ambao wanamfuata yeye kuweza kubadilika.
Anasikilizwa, yani akisema huyu ndicho sahihi,
Hiyo ni moja, lakini pia la pili ni kuendelea kuwa nao pamoja, tusichoke hata kutokana na hizi lawama zinazokuja kwetu kwamba hatupiti na nini, lakini sisi tusichoke kufanya kazi zetu. Tuende kuwaonesha kwa vitendo, tuwaelezee kwa ushuhuda na maneno, lakini pia tukawaoneshe kwa vitendo namna gani hizi sumu zinaathiri kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo tunapofika mashambani, wakati mwingine tunaona makopo, mfano unaweza ukaenda kwa mkulima ukamuuliza, mkulima ni mkubwa tu, pengine ana eneo kubwa tu, unaweza ukamuuliza labda una choo hapa, nahitaji kwenda zangu msalani. Lengo si kwenda msalani, pengine lengo ni kutaka kuchunguza, je, anacho choo
Ndio,
na anakitumia vipi? Sasa unaweza kubaini kweli choo anacho, anakitumia, lakini unakwenda kule msalani kwenyewe unakutana na kopo ambalo limewahi kutumika kwa ajili ya kubebea dawa pengine labda ya magugu, ndo limekatwa lile, limefanywa kata ya kuweza kunawia kule msalani. Sasa mambo kama haya inabidi tunapoyakuta kule tuweze kuzungumza nao kwa urafiki tu, nahisi itapelekea pia kidogo kidogo kubadilisha.
Kwa kumalizia sasa, ungependa huduma za ugani ziboreshwe ili kusaidia usalama wa chakula na afya ya mkulima?
Ni vizuri ndio, ni jambo zuri kuendelea kuboresha kwa sababu utaalamu kila siku unabadilika na kila siku kunakuja mambo mapya. Hata haya maradhi pia na wadudu wanabadilisha tabia pia wale wadudu kutokana na mazingira na kutokana na labda utumiaji mkubwa wa hivi viuatilifu, wengine wanabadili mazingira yao. Sasa kwa vile utaalamu na sayansi ni kitu chenye kubadilika, ni vizuri pia hata hawa wanaohusika na utoaji wa hii taaluma, basi ni vizuri nao wawe wenye kubadilika pia kuendana na yale mazingira. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea na kuboresha kwa namna tofauti, ikiwemo kielimu, nyenzo na mambo mengine, ili kusaidia kuleta mabadiliko katika kilimo.
Sawa. Una lipi la kuambia sasa wa mabibi shamba na mabwana shamba juu ya kuhakikisha huu mradi unaenda kusimama, kushikamana na wale wakulima ambao wanaenda kukutana nao kule katika maeneo ambayo mradi unaenda kutekelezwa?
Cha kuambia ni kwamba huu mradi wenzetu wameufikiria, wakauandika, wakauwekeza pesa zao ili kwa ajili yetu sisi kutuokoa katika haya majanga ambayo yametukabili au matatizo ambayo yanatukabili. Sasa ni vizuri sisi ambao tumeletewa hii fursa kuitumia vile ambavyo imelengwa kutumika. Kwa hiyo kwa yale mafunzo yote ambayo tumeyapata hapa juu ya hivi viuatilifu, namna ya kuvitumia, kuvitambua viuatilifu, jinsi ya kuweza kuhifadhi, namna gani utumie, namna gani ujilinde wakati wa kutumia, vipi unaweza ukaenda baada ya matumizi nini ufanye. Sasa taaluma zote hizi ambazo tunazozipata hapa kwa vitendo na kwa theory, ni vizuri mabibi shamba na mabwana shamba kuichukua hii fursa na kwenda kuiwasilisha kule kwenye sehemu zetu za kazi vile ambavyo inavyotakiwa, maanake tuwaoneshe kwa vitendo hasa nini kinachotakiwa kifanyike, vipi hizi sumu zinaathiri udongo wetu, zinaathiri hewa yetu, zinaathiri wadudu rafiki na afya zetu kwa ujumla. Kwa hiyo twende tukazungumze nao kirafiki na tusichoke, hatua kwa hatua, naamini kidogo kidogo mabadiliko yanaweza yakapatikana.
Sawa, nikushukuru sana Mr. Mundhir kwa mazungumzo haya mazuri.
Asante sana.
Mtazamaji wa Kilimo TV, huyo alikuwa ni afisa kilimo mkoa wa Mjini Magharibi. Ametueleza mengi kuhusiana na huu mradi, vile vile namna gani mabwana shamba na mabibi shamba anaowasimamia jinsi gani wanakuwa wanashirikiana na wakulima juu ya kuhakikisha wanatumia hivi viuatilifu kiusahihi. Pia ametoa ushauri kuhusiana na hawa mabibi shamba jinsi gani wanaweza kuwa waende wakaungane na wale wakulima wao kuhakikisha huu mradi unafikia lile lengo ambalo linatakiwa. Vile vile hapo nyuma umepata kumsikia mkufunzi wa huu mradi ambao ulikuwa mafunzo yake yameandaliwa kwa siku 4. Vile vile mratibu kutoka ofisi ndogo za FAO hapa Zanzibar wametuambia mengi. Sisi Kilimo TV kila siku tunakuambia Kilimo TV ni ukombozi kwa mkulima. Tupo kukomboa juu ya kutumia hivi viuatilifu kwa usahihi. Imani yetu kwa siku ya leo umepata kujifunza mengi, na sisi kutoka hapa hatuna la ziada. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed akishirikiana na Musli, na msimamizi wetu alikuwa ni Juma Abu Talib. Hadi wakati mwingine, tukutakie muda mwema na usiache kufuatilia channel yako hii ya Kilimo TV. Kilimo TV, ukombozi kwa mkulima.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'ara.